Maafisa ugani wa halmashauri ya wilaya ya Arusha watakiwa kutumia pikipiki walizopatiwa kuleta tija kwa wananchi na sio kuzitumia kama kitega uchumi cha kujitafutia kipato. Akizungumza wakati wa kukabidhi pikipiki 7, mkuu wa wilaya ya Arumeru Emmanuela Kaganda ametoa rai hiyo kwa maafisa ugani kutumia pikipiki hizo kuwasaidia wananchi na hategemei kusikia pikipiki hizo zimeibiwa au ikitumika kama kitega uchumi.
Tunashuhudia vifaa hivi ambavyo vimeletwa, pikipiki hizi 7 ambazo zimeletwa kwa ajili ya kwenda kuongeza tija kwenye eneo hili la ufugaji. Tunategemea kuona tija ikiongezeka. Mapokezi ya pikipiki hizi iende zikatumike, lakini tupate feedback kutoka kwa wale ambao tunawahudumia. Hatutegemei baada ya siku mbili tatu tukasikia kwamba pikipiki sijui imeibiwa, mkaanza kutuletea story nyingi. Nisiwadanganye, yeyote ambaye atatuletea habari za kuibiwa kwa pikipiki hizi hivi karibuni, kweli tutamchukulia hatua kali. Lakini pia zikatumike kwa makusudi ambayo yamekusudiwa, kwa lengo lile ambalo limekusudiwa. Hatutegemei kukuta hizi pikipiki sasa zimekuwa ni kitega uchumi cha wataalamu, kwenda kuzibadilisha kuwa bodaboda, hatutegemei, au toyo kwenye maeneo ambayo mnaishi. Kwa hiyo niwaombe sana mkazitunze, lakini mkazitumie kwa manufaa ya Watanzania wana Arusha DC ambao serikali yao imekusudia kuwasaidia na kuwainua kiuchumi. Tunapokea taarifa ambazo sio nzuri kutoka kwa wananchi kwamba hamfiki maafisa ugani pamoja na maafisa mifugo, hamwafikii wananchi na kuwasaidia kwa wakati. Ninawaomba sana mwende mkatoke mkawasaidie wananchi, mkatumie muda wenu na elimu yenu vizuri kwa kuwasaidia wananchi. Sitapenda kusikia tena malalamiko ya wananchi juu ya sekta hii ya kilimo pamoja na mifugo, kwa sababu kwa kufanya hivyo mtakuwa mnatuchelewesha na mnachelewesha wilaya yetu na halmashauri yetu kufikia malengo ya kuwa katika uchumi wa kati, lakini pia kuwaletea maendeleo wananchi.
Wakazi wetu wa halmashauri yetu ya Arusha ni wakulima lakini pia na wafugaji. Kwa hiyo vipato vyao vinachagizwa sana na masuala mazima ya vilimo pamoja na ufugaji. Kwa hiyo pikipiki hizi hapa zinaenda kuwa mkombozi na zinaenda kubadilisha maisha ya wana Arusha DC. Pokea tu maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini pia ambaye ndiyo kamisa wa Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu ya Arumeru, lakini pia mwenyekiti wa chama wilaya yetu ya Arumeru kwa yale maelekezo aliyoitoa kuhusiana na vitendea kazi hivi. Mimi ni tu niwaahidi kwamba yale maelekezo tumeyapokea, mimi na timu yangu tutaenda kufanya kile kinachotakikana kuhusiana na kazi ambayo imekasimiwa, kazi ambayo inatarajiwa, ambayo ni kuhakikisha kwamba tunamfikia mwananchi na kutimiza ndoto ya rais wetu Dr. Samia kutatua kero kwa wananchi hawa, haswa katika swala zima la kilimo ambacho kimsingi ndio uti wa mgongo, lakini pia ndio uchumi, kwa sababu tumetoka sasa hivi katika kilimo cha kawaida tumeenda katika kilimo biashara. Hivyo basi lazima tulime kitaalamu kutokana na tatizo la mabadiliko ya tabia nchi.
Naye mwenyekiti wa CCM wilaya ya Arumeru Noel Severe amesema moja ya kero wamekuwa wakikutana nayo ni maafisa ugani kutokufika kwa wananchi ipasavyo. Hivyo kwa kuwepo kwa pikipiki hizi hategemei kusikia kero hiyo tena.
Moja ya kero tunaipata ni kwamba viongozi au maafisa ugani hawafiki kwa wananchi na afisa mifugo. Sasa pikipiki hizi hapa, Mheshimiwa Rais ameturahisishia kazi na zilikuja zingine 48 mwanzoni kwa maafisa ugani. Sasa niseme Mheshimiwa DC, maelekezo ni kwamba nendeni mkatatue kero kwa wananchi, na hili hatuna nalo mzaa. Sisi tutafuatilia kukagua utekelezaji wa ilani kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanaenda kutatuliwa kero zao. Hizi pikipiki zimekuja hapa kwa ajili ya kusaidia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ufanyike kwa ufanisi na kwa muda mwafaka na kwa haraka sana, ili mtu mmoja anaweza akahudumia kaya za kutosha. Hatuna sababu. Kwa hiyo niwaombe na nitoe wito kwa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, Tuko pamoja na nyie, tunawaunga mkono, lakini tutaendelea kuwasimamia kuangalia kwamba hivi vitu vyote vinafanyika, wananchi wanatatuliwa kero zao, kwa sababu kutatua kero ndio jambo la muhimu sana kwa wananchi.
Nao maafisa ugani wameishukuru serikali kwa kuwapatia vitendea kazi hivyo na wameahidi kuvitumia kama ipasavyo na ilivyoelekezwa.
Tulikuwa na hamu sana ya kupata usafiri kwa sababu tunafanya kazi katika mazingira magumu, tuko katika kata ambazo ni pana kwa ukubwa, kwa hiyo tunakuwa hatuwezi kuwafikia wafugaji au wakulima wote kwa wakati. Kwa maana hiyo tutaenda kufanya kazi ambayo italeta tija kwa wafugaji.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kutupa pikipiki hizi ambazo zitatusaidia kutatua changamoto za kiugani kwenye maeneo yetu ya kazi, na tunamwahidi kabisa tutatendea haki na tutawafikia wafugaji wengi, na tumshukuru sana kwa kweli, kwa sababu tulikuwa na changamoto nyingi sana ya hizi pikipiki. Tulikuwa maeneo yetu mengi ni ya changamoto ya kufikika kwa wakati.
Hii ni Daily News Digital kutokea mkoani Arusha. Langu jina ni Samuel Mbaga.